Naomba tusimame tutoke, alafu wazazi sasa kutoka Kilimanjaro wataingia na sisi tutasimama kwa pamoja kuwapokea nyie kutoka kule Iringa. Bila shaka anajua umemletea MC zawadi ndogo ndogo ile kale ni ya kasuku au imefika, najua. Asante.
Shetani na mama mkwe wake wanalia, Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walijua nitakufa, walijua nina Mungu, walijua nitakufa, mimi nasonga mbele.
Njoo mbele.
Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka.
Sogea mbele mama, njoo.
Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu.
Jamani, jamani, njoni hapa, subirini bwana. Namna gani? Nyie si Wachaga? Sasa mnasahau kutambika ni wajibu wetu sisi. Eh? Tutambike tusitambike? Sasa wakuwa tunaenda kutambika, shika vizuri pochi yako mama. Kamata vizuri pochi yako, tunakwenda kutambika mara moja kwa ishara kuonyesha kwamba mahali hapa tumeshikabidhi kwa wazee wetu katika mila. Hata maandiko matakatifu yanasema enendeni mkakabidhi watoto wenu mila zilizo njema. Studio, tunataka kuona mila njema. Wow. Makofi na vigelegele. Watu wanasema tu Wachaga hatuna ngoma za asili. Si ndio hizo bwana, tumeimba wenyewe. Asante basi kwa namna kipekee wazazi kutoka kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mtoto wetu Godfrey, lakini pia kwa ajili ya mtoto wetu sasa wa kike si mwingine bali ni Fadhila kutoka kule Iringa. Naomba kabla hatujakaa kwenye viti vyetu tujipange vyema kwenye red carpet ya namna hii kwa ajili ya kwenda kuwapokea sasa wakwe zetu kutoka kule Iringa. Na kisha baada hapo tutakwenda wote kwa pamoja, tutaenda kucheza kwa pamoja na katika kurejesha umoja wetu tuliouanzisha, lakini ikiwa ni Mungu ndiye chanzo cha yote. Tafadhali wazazi, tuje mpaka mlangoni sasa.
Wachaga tumeweza hatujaweza? Godfrey kafanya hajafanya? Fadhila kaolewa hajaolewa? Tuwapige makofi mengi na vigelegele. Asante. Basi niombe sasa, kwa kuwa sisi tumetoka kule mkoani Iringa na kutoka kule mkoani Kilimanjaro, kadhalika kwa mila na desturi, tutakwenda kufanya tambiko kidogo la Wahehe, na kisha baada hapo sasa tumejipanga vyema Wahehe na Wachaga na kuwasubiria watoto wetu ambao sasa wameunganika na kuwa mwili mmoja siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022. Tafadhali studio tupeleke Iringa mara moja namna hiyo tukaweze kukumbuka asili yetu.